Baba Levo amemuibua Diamond Platnumz hapa kwenye comment section, na hii comment ya Diamond Platnumz imemuibua Zuchu. Na Baba Levo siku ya jana anaweza kuletea taarifa kwamba amemnunulia mwanamke wake gari jipya aina ya Range, na baada sasa kuwa amemnunulia gari hiyo, Baba Levo akawa anaandika vitu tofauti tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambako ujumbe wake wa kwanza alianza kwa kudai kwamba kuishi na Baba Levo kwa miaka 10 na zaidi, kwa miaka 10 ni kazi nzito sana. Huwa anajiulizaga umewezaje mke wangu? Maana mimi hata nikijitoa kopi siwezi kuishi na hiyo kopi yangu. 2026 nitahakikisha unatembelea nchi 29 duniani. Lakini pia akaja akaandika kwamba mabinti wanaume hawataki kupendwa, wanataka kusikilizwa na kuheshimiwa. Akisema no ni no, akisema yes ni yes. Majanga yakitokea kwa sababu ya maamuzi yake atapambana nayo. Full stop. Kiuhalisia sijawahi kuona kama mke wangu ananipenda, ila huwa naona ni mtu ambaye ananiheshimu sana na kunisikiliza sana, kisha hunivumilia kwenye kila hali. Sasa Diamond Platnumz akaja aka comment hapa kwa Baba Levo kwa kuandika kwamba hii ikawatie moyo wanawake wote wasichoke kuwavumilia wenza wao kipindi wanapitia ugumu kwenye kupambania ndoto Hongera sana Mama Ruby, unastahili na hongera sana Baba Levo. Hii ikawatie moyo wanawake wote wasichoke kuwavumilia wenza wao pindi wanapitia ugumu kwenye kupambania ndoto. Hongera sana Mama Ruby, unastahili na hongera sana Baba Levo. Baba Levo akaja akamjibu Diamond kwa kumwambia kwamba mzee wangu wewe ni mwalimu wangu kwenye kila jambo na kuheshimu sana. Mzee wangu wewe ni mwalimu wangu kwenye kila jambo na kuheshimu sana. Sasa maoni ya watu yakawa ni mengi, ambako huyu hapa anasema Zuchu wetu pia Diamond na wewe umpatie hata kajiwago ni kamoja. Zuchu wetu pia na wewe Diamond umpatie hata kajiwago ni kamoja. Huyu akaja akasema jingine unavumilia sana lakini likipata linaanza dharau na kukuacha. Hivi vitu ni Mungu tu wala hakuna formula. Huyu akaja akasema acha kusema ndugu yangu. Huyu akaja akasema kwamba acha kusema dada, mimi nina ushuhuda kwa mama yangu na jirani yangu, kwa sababu kwamba ni moyo wa kutoa wa mtu na sio mauvumilivu. Haya mambo haya yanatisha. Kwa sababu kwamba pole kipenzi, wanaume wengi wakipata pesa wanabadilika mno mno mno, sijui kwa nini. Wakati wewe unasema mimi navumilia, tukipata tufike mbali, mwenzio ndo kwanza anakuona kama takataka. Huyu akaja akasema huyu wangu hana tu pa kwenda kuvumilia, kwamba hana tu pa kwenda, kavumilia mno, ila nitamnunulia inshallah. So huyu hapa anasema eti mwanamke wake yeye hana tu pa kwenda, lakini kavumilia mno. Huyu akaja akasema kwa hiyo mtu akiwa mbunge anakuwa kashajipata, hawezi apitia magumu tena, sio? Huyu akaja akasema kwa hiyo nataka apitie magumu tena, kwa sababu kwamba anashangaa vijana wana shida na wana pesa na wana pass meseji kwamba ukiwa mbunge ni utajiri, ndio maana kila mtu anataka kugombea ubunge, wakati ule ni wito wa kuwafanyia kazi wananchi. Kwa sababu kwamba kuna wengine sio wa kuwavumilia, hawafadhiliki kabisa, wapumbavu wakipata wanaona sio type yako, kwamba wanaona sio type yake, anatafuta mwanamke mwingine wa ndoto zake. Anasema hakuna maana kabisa. Huyu akaja akasema kwamba alivyokimbiaga kwani tumesahau, njaa ikampiga huko South Africa, karudi akaomba msamaha, muogope Mungu na mitandao. So huyu hapa amekumbushia kuhusu Mama Ruby alivyokimbia.
Huyu akaja akasema kuwa mie IST tu ilikuja kuchukuliwa na kausha damu. Wapangaji wenzangu walifurahi wakapika hadi pilau na nyama tena, wakaninyima. Anyway, hongera zake aisee. Huyu akaja akasema mie napita wadada kwamba mie napita wadada, vumilieni makabila yote, lakini sio Wachaga. Hakuna kuwavumilia na Wahaya pia please. Huyu akaja akasema kabisa tunataka ampe pia Zuchu zawadi kubwa ya kuonekana, watu wamemsema najisikia vibaya. So huyu hapa anasema kuwa anataka Diamond Platnumz ampe kitu cha kuonekana Zuchu kwa sababu watu wamemsema vibaya sana. Kwa sasa kwamba tutafuteni pesa jamani. Si mnaona kwamba si mnaona mdogo anaheshimiwa jamani. Huyu akaja akasema kwamba ni sahihi na kuvumilia kwenye pako upendo. Huyu akaja akasema inabidi uvumilie mwenye akili. Sasa sehemu yenye njia na mwanga sio kwamba sehemu yenye njia na mwanga sio kuvumilia limtu lijinga. Huyu akaja akasema endeleeni kudhani wanaume wote wanakuwa kama Baba Levo. Huyo mhalifu wako akijipata tu anakusahau mita 100,000. Brokeman wana hatari. Huyu akaja akasema kuwa endeleeni kuvumilia shida, mtakuja kula matatizo mbeleni. Ole wake atakaye vumilia kazi anayo. Huyu akaja akasema kuwa Diamond Platnumz kampongeza mke wa Baba Levo, safi sana. Wanawake vumilieni, acheni tamaa. Huyu akaja akasema kwamba msisahau kumeza Brufen. Huyu akaja akasema safi sana, mwanamke mvumilivu, mke wa Baba Levo.